Islam, changia mchango wako kufanikisha ijtimai itakayofanyika tarehe 30 mwezi wa 12 2022 panapo majaliwa nzima ndani ya msikiti huu uliopo Mtambwe Nyali. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia uhai na uzima, bado tunatumia neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ila niwaambie tu Waislamu kwamba kupitia matayarisho na ya ijtimai hii ambayo itafanyika Mtambwe Nyali siku ya tarehe 30 mwezi wa 12, ikiwa ninazungumza kama mwenyekiti wa kamati hii ya maandalizi ya ijtimai ambayo ya itikafu itayofanyika, tukavyoita tukiita ijtimai, kuita itikafu, la mradi ni mkusanyiko wa Waislamu katika kuamrishana mema na kukatazana mabaya katika kutafuta radhi za Mola wao, lakini pia kuitengeneza jamii iliyo bora. Basi mimi nikiwa kama mwenyekiti naitwa Amiri Shaibu. Nilipenda tu niwajuze wananchi wale ambao wanataka kuongeza salio katika akaunti yao ya akhera, kama Allah anavyosema, ma tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allahi huwa khairun wa a'dham ajra. Utatumia namba hiyo katika kutumia chochote kile ambacho utakitanguliza kwa ajili ya Allah, kama Mtume anavyotoa agizo kusema kwamba man kana lahu quwwat falyatasaddaqu biquwwatihi, lakini man kana lahu mala falyatasaddaqu bimali, lakini man kana lahu ilma falyatasaddaqu biilmi. Lakini ndicho nataka hapa watu zaidi wale ambao wanatuma mali zao, maana pesa kwa ajili ya kuchangia ili ifanikiwe hii ijtimai ya Nyali Mtambwe, basi watatumia nambari ya Zantel ya Maiz Pesa kupitia 0777 85 76 42. Zantel ya zamani 85 76 42. Lakini pia kuna nambari ya Tigo inayosema 0712 18 60 84, 0712 18 60 84. Kwa hiyo yule ambaye Allah atamuongoza juu ya hili, kwa sababu katika mambo ya kheri mpaka Allah akuchague. Kwa hiyo mimi napenda tu Waislamu wote hawa Allah achague, awashirikishe katika jambo hili, awape ilham na taufiki ya kuweza kulichangia hili, na wao wawe wameshiriki katika kulifanya hili. Na mtu asione chake kidogo ambacho kakitanguliza kwa ajili ya Allah, atakikuta baadaye pia atakwenda kukijutia. Tunapewa historia ya ndege Hudihudi wakati Nabii Ibrahim yuko ndani ya moto anachomwa na Mayahudi. Basi kuna ndege Hudihudi alionekana anakwenda kwenye bwawa la maji ama bahari ama mto, lakini ala kule yale alikwenda kuchukua tone la maji, lakini anaulizwa na wenzio, tone hilo unakwenda nalo wapi? Maji yasema nataka kwenda kuingiza pale katika moto ambao wanachomwa Nabii Ibrahim. Sasa anaulizwa, hili tone hilo moja kweli linaweza likasaidia kuzima ule moto? Anasema sina maana ya kwamba hili tone la maji nilichukua katika mdomo wangu litakwenda kuzima ule moto, bali nataka Allah Subhanahu wa Ta'ala aone na mimi nimefanya juhudi kiasi gani katika kumsaidia mtume wake. Yaani yeye anachokitaka kwamba kile atachokifanya hakitafikia malengo ya kumsaidia Nabii Ibrahim kuzima ule moto ili aokoke, lakini anachokitaka anamuonesha tu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba na yeye juhudi yake ilipatikana, ale majuhudi yake ilionekanwa kwamba alimsaidiaje nabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wewe usije ukaona chako kidogo ambacho utakitanguliza, hata utoe milioni 1 bado utakwenda kujuta, lakini hata utoe 100,000 utakwenda kujuta, hata utoe 10,000 utakwenda kujuta, lakini hata utoe shilingi 100 bado utakwenda kujuta. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba almar'u tahta dhilli sadaqat yawm alqiyama, mtu atakuwa chini ya kivuli cha sadaka yake siku ya Kiyama. Kwa hiyo ukitanguliza sadaka yako katika jambo la khairi, basi uhakikishe kwamba unajiandalia kivuli siku ambayo la dhillu illa dhilli. Allah anasema siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake yeye cha rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mpaka hapo nafikiri ni watoshe kwamba katika upande wa nambari ya Tigo Pesa 0712 18 60 84, jina litakuja Shaibu Ali. Kwa upande wa namba zote mbili 0712 18 60 84, lakini pia Zantel ya zamani 0777 85 76 42. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mkono kwa mkono hadi peponi.